Tuna vikundi viwili. Kuna vikundi ambao tayari wameshajitenga na serikali ya nchi hii na kuna vikundi wana imani na serikali hii. Sasa kila anayekuja kuharibu atapata wa kumsaidia. Hawa kweli kweli kweli. Sasa kutengeneza maisha yakae sawa sawa, hawa wanaoharibu wanaonekana kama wenye ukweli na wenye kama wabaya. Tumeelewa vizuri eh? Kwamba wanakuja watu kutengeneza mfumo kutaka kuongeza matatizo juu ya matatizo. Sisi tuna matatizo hivi sasa ya kisiasa, japo uchaguzi umeisha, tumepumzika na makelele, maandamano yameisha. Sasa kuna watu ambao waharibifu, wanatengeneza mfumo watu waharibu ili watu wasielewane.
Ndio.
Umeelewa? Kwa mfano kama jambo hili hata serikali ikafikiria, lakini ibidi wakae watulie, wakae na wazee. Serikali isione shida kwamba tukikaa na wazee wa Dar es Salaam kulichunguza hili inakuwaje. Wasitegemee kwamba usalama wa taifa, wanasheria sawa, lakini hao tumewazaa sisi hao wanasheria na usalama wa taifa tumewazaa sisi, ndio wazee wenyewe. Kuna mengine ya mali ya wazee na kuna mengine ya mali ya wanasiasa na wanasheria. Tumeelewa mwandishi? Kuna jambo hili gumu, basi mwende mzee, mimi na jambo kadhaa, mzee atatatua. Kwa mfano kuna tabia za watu kule kwetu, yaani mtu akiumwa mpaka aende kwa mzee akamtambike, mzee mimi naumwa. Basi imani yake akitambikwa na mzee au nitapona. Huyu mzee akikataa kumtambika hata mpa tabu, anapoteza maisha. Kwa nini mzee amekataa kumtambika? Kwa hiyo mzee ni dawa. Kwa hiyo serikali, ni kwa ushauri wangu, jambo kama hili likijitokeza, wakiliweza basi waweze, likiwa kanganya basi waitwa wazee wa Dar es Salaam watafakari jambo hili. Mfano tunamwendea rais wa nchi, tunamwendea waziri mkuu, hatujaridhika na tabia zenu, hatujaridhika na mfumo wenu, lakini kwa sababu serikali nayo wakati mwingine inataka ifikirie, ukienda kusamina kwa kuonana na rais wa nchi, basi polisi watakuzonga kama mhalifu. Nitaambiwa wewe nani, umetoka wapi, na kadi ya NIDA nayo mfukoni, kadi yangu wanajua mimi Mtanzania, nitahojiwa kama gaidi. Kwa mawazo ya wazee, rais wa nchi pia anayakosa. Hatuwezi tukaenda wazee kama 10, 7, hata wawili wana mawazo yao, tunamwendea rais tukampa mawazo yetu, hawapati nafasi ile. Kama rais angetoa go ahead kwamba imani nataka na wazee niongee nao, haya yangezungumzwa na wazee, kisha mama akayafikiria yanafaa ama hayafai.